Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Swali la nyongeza la kwanza. Ni ukweli kwamba idadi ya wakina mama wanaoendelea kujifungua kulingana na takwimu inaendelea kuongezeka. Lile jengo kusema ukweli bado ni finyu sana, kiasi cha kupelekea akina baba kushindwa kuandamana na wenza wao, kinyume na alivyosema au kama alivyosema naibu spika, I mean naibu waziri. Sasa swali langu, sio kweli kwamba jengo lile haliwezi kubadilishwa. Jengo linaweza likaondolewa likajengwa ghorofa walau moja au ikajengwa ghorofa moja sehemu nyingine. Serikali iko tayari kutenga bajeti kwa ajili ya kujenga eneo walau la ghorofa moja kuweza kuakomodate watu hao ambao wengi wanabanana kwenye korido. Swali langu la pili, kujifungua ni tendo la faragha sana. Wote mtajua madaktari, akina mama wanavyoenda katika hicho kitendo, wengine wanaweza kutoka vinyesi, wengine wanapata kifafa cha mimba, wengine wanatokwa na maneno ya ajabu na shida nyingine kama hizo ambao wamepitia uzazi wanajua. Ni kwa nini serikali haioni umuhimu wa kutengeneza vyumba ambavyo concrete au kuseparate vile vitanda na concrete au kujenga partition ambazo mwanamke mmoja na mwingine hawawezi kuonana, tofauti na ilivyo leo kwamba mmeweka pazia ambazo kiukweli wanaonana na inadhalilisha utu wao? Naomba sasa serikali tuambie ni lini iko tayari kutengeneza partition kwa ajili ya kustiri utu wa mwanamke pale anapoenda kujifungua.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, haya maswali ya kujifungua hutayaweza bwana, wewe hujawahi mwachie mwenyewe. Mheshimiwa Waziri wa Afya tafadhali, manake maswali nyeti haya.
Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Anatropia Theonesta. Kwanza suala kwa nini tusiongeze jengo jingine Muhimbili. Mheshimiwa mbunge, ulitakiwa kutushukuru kwa sababu lile ni jengo la ziada. Baada ya Mheshimiwa Rais kutembelea Muhimbili bara tu baada ya kuapishwa, alikuta mrundikano wa wagonjwa, akatunyang'anya ofisi Wizara ya Afya na jengo lile tukaliboresha na kuwa ni jengo la wazazi. Lakini Mheshimiwa Spika, nashukuru umenipa fursa ya kujibu hili swali. Muhimbili ni National Hospital. Wanatakiwa kwenda tumefuta kliniki za mama na mtoto katika hospitali za rufaa za mikoa na Muhimbili. Pale tunapeleka wajawazito ambao wana matatizo ya kujifungua. Kwa hiyo hata huo mrundikano wa wagonjwa wataenda Mwananyamala, wataenda Amana, wataenda kwenye vituo vya afya 350 ambavyo serikali imeviboresha ili kuviwezesha kutoa huduma. Suala la pili, kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nitoe wito kwa wanawake. Muhimbili ni National Hospital, sio mtu yoyote unaenda tu kwa ajili ya check up. Lakini suala la pili, Mheshimiwa Spika, anataka partition. Mheshimiwa mbunge, ungetembelea vituo vya afya tunavyojenga, usingeuliza hili swali. Tunajenga kwa kuhakikisha tumeweka partition katika vituo vya afya vyote. Na Mheshimiwa Spika, lengo letu sisi, anachosema ufaraha, tunafikiria ikiwezekana hata baba amsindikize mama anapotaka kwenda kujifungua. Kwa hiyo tumeliona kama wizara na tumeweka partition zenye staha katika vituo vya afya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Na kwa kweli ninavyoangalia angalia naona kama Tanga kule yani hakuna mashaka kabisa.